Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa yetu ya Ubungo, kipekee nichukue nafasi hii kushukuru wananchi wa kata ya Msigani pamoja na viongozi wote wa kata ya Msigani kwa kipindi chote hiki, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ambacho wamekuwa wakitia moyo katika swala hili mpaka leo hii nalifikisha mbele ya baraza lako hili kuliwasilisha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ikumbuke kwamba mnamo mwaka 1999 upo mgogoro ambao ulizuka katika mtaa wa Msigani katika kata ya Kibamba, ambapo mtaa huo ulikuwa ni mtaa wa Mbezi Luis. Mheshimiwa Mstahiki Meya, niwasilishe toka mwaka 2000 mgogoro huu umekuwa ukidumu takribani ni karne sasa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa sababu toka mwaka 1999 mpaka sasa hivi ni karne imepita. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nawasilisha hili kwenye baraza lako tukufu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya kukuta mgogoro huu niliufuatilia kwa kina, Mheshimiwa Mstahiki Meya, na nilikuwa nikiwasilisha taratibu zote ambazo nilipaswa kuwasilisha kwenye ofisi ya mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, niliwasilisha nyaraka ambazo niliambiwa niweze kuwasilisha, zikiwemo ambazo niliziambatanisha, ikiwemo nakala ya stop order kutoka mahakamani. Ni wazi kwamba swala hili lilisha kufika mahakamani na hakuna asiyelijua kwamba swala hili liliweza kufika mahakamani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, niliwasilisha nyaraka ambazo zilionyesha kwamba swala hili lilisha kufika mahakamani, zikiwemo zuio wa stop order, ikiwemo barua ambayo iliandikwa na wanajumuiya ya maendeleo ya Msigani kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kulalamika kuhusu kuvamiwa kwa eneo lao. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni wazi taratibu hizi niliweza kuzifikisha kwenye ofisi hii ya mkurugenzi kuashiria kwamba tayari eneo hilo lina mgogoro wa wazi kabisa kati ya Bwana Mtenga na wananchi wa mtaa wa Msigani ambao ni wananchi wa kata hiyo ya Msigani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya kuwa nawasilisha nyaraka hizo kwenye ofisi ya mkurugenzi, majibu ambayo nilipewa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni mimi Mheshimiwa diwani ambaye sio mtaalamu kuwasilisha nakala ya hukumu ambayo ingekuwa ni jambo la kutatua tatizo hili. Mheshimiwa Mstahiki Meya, na mimi kama diwani husika, baada ya kuwasilisha nyaraka hizo, niliamini kwamba ofisi hii ya mkurugenzi ni ofisi kubwa, ina wataalamu wa kitengo cha sheria, ina wataalamu wa kitengo cha mipango miji. Ni imani yangu kubwa baada ya kuliona swala hili limefika kwao, kwa kuonyesha kwamba zipo barua za wazi wazi ambazo ziliandikwa, ni wazi kwamba wao ndio wangekuwa wafuatiliaji wa swala hili huko mahakamani. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, niseme tu kwamba haikuwa hivyo. Mwisho wa siku, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kifupi sana, niliweza kupokea barua ambayo ilinielekeza mimi niweze kutoa eneo hilo kwa Bwana Joseph Mtenga. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kipekee kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa mipango miji. Baada ya kulipata hili, naye hakukaa kimya, alifanya utafiti na kuishusha kamati yake ya mipango miji kwenda kwenye eneo hilo, na akagundua kwamba eneo hili linahitajika pia diwani wa kata husika ambaye ni mimi ni aliko kwenye kikao hicho cha mipango miji. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza nipongeze kabisa kamati kubwa ya mipango miji kwa hatua ambazo walizifanya na walifikia na kunialika kwenye kikao chao na kuniambia niwasilishe nyaraka ambazo Mheshimiwa Mstahiki Meya halmashauri ilishindwa kuziwasilisha. Baada ya kuyafanya hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi kama Mheshimiwa diwani, baada ya wananchi wa mtaa ule na kata hile kuonekana eneo lile wanalihitaji kiumuhimu sana kwa sababu limekuwa kwenye mgogoro toka mwaka 2000, basi na mimi nikasema sasa ni zamu yangu na mimi kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakipambana na eneo hili lirudi mikononi mwa wananchi kwa maslahi makubwa ya watu wa Msigani na kwa maslahi makubwa ya wapiga kura wa kata ya Msigani, ili wapate eneo hili kwa ajili ya kuliendeleza katika shughuli zote za kimaendeleo yakiwemo shughuli za kimichezo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilifuata taratibu zote za kisheria, niliandika barua kwenda kwa ndugu hakimu, Mheshimiwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya Kimara kuomba nakala hiyo ambayo ilishindwa kupatikana kwenye ofisi hii. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilifanikiwa na nilipata nakala ya hukumu na nimeambatanisha kwenye taarifa yangu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya kupata nakala ya hukumu niliamini Ipo haja ya Bwana Mtenga kwamba ana haki ya kisheria ya kukata rufani. Nilifuatilia Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikakuta ni kweli Bwana Joseph Mtenga alikata rufani kwenye mahakama ya Kinondoni, ambalo pia baada ya kukata rufani hiyo hakimu alionekana kwamba Mheshimiwa Mtenga alishindwa. Pia kwa sababu ni haki yake ya kisheria alikata rufani kwenye mahakama kubwa kabisa ya kisheria ambayo ni Mahakama Kuu ya Tanzania inayoketi Dar es Salaam. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pia rufani yake ilitupiliwa mbali Bwana Joseph Mtenga kuonyesha kwamba eneo hilo ni mali ya wananchi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa nyaraka hizi ambazo nimeziwasilisha kwenye ofisi ya mkurugenzi, ni takribani sasa imefika wiki mbili toka niziwasilishe nyaraka hizi kwenye ofisi hii, kwamba nakala ya hukumu nimewasilisha nyaraka zote ambazo pia zilihitajika ni za muhimu, na mahakama ambayo ni chombo kikubwa cha kutafsiri sheria kilisha tafsiri kwamba eneo hili ni mali ya wananchi wa kata ya Msigani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, toka niwasilishe taarifa hizi mpaka leo haijapatikana barua ya kutengua barua ile ya awali ambayo inaonyesha kwamba eneo lile apewe Bwana Joseph Mtenga, na sijapata chochote ambacho ni cha kwenda kuwaambia wananchi, kwa sababu tumewaacha na taharuki kubwa ambayo Mheshimiwa Mstahiki Meya ilipaswa leo hii baada ya swala lile kuwa lina taharuki kubwa, basi wananchi wa kata hile ya Msigani wao wamepata taarifa kuhusu eneo lao ambalo wamekuwa wakilipambania toka mwaka 1999. Na mimi nikiwa kama mheshimiwa diwani ambaye nimelikuta swala hilo, nimelichukua, na sasa Mheshimiwa Mstahiki Meya ninaliwasilisha kwako na kwenye baraza la waheshimiwa madiwani, ili madiwani hawa waelewe ni nini adhma yetu sisi kwa wananchi na ni nini wananchi sisi walituamini kuhakikisha kwamba sisi tunawawakilisha kwenye baraza la madiwani na tunawawakilisha kwa ajili ya kutetea haki zao kabisa za kimsingi, yakiwemo masuala mazima ya maendeleo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi niombe baraza lako la waheshimiwa madiwani wote 19 wakiwemo waheshimiwa wabunge wawili 21 waweze kuiunga hoja hii mkono na kuashiria kwamba kwa nakala hizi za hukumu za mahakama mpaka Mahakama Kuu ni wazi kwamba eneo hili ni mali ya wananchi, na basi Mheshimiwa Mstahiki Meya, zikawekwe alama maeneo yale kuashiria kwamba eneo lile ni mali ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo na sio mali ya mtu.